Nilikwenda North Carolina huko Marekani katika huduma yangu ya kichungaji miaka nafikiri kama miaka 7 iliyopita hivi, miaka 6 5 labda pengine. Nikaenda huko North Carolina na nikakuta East Africa mmoja, nisitaje nchi alikotokea kwa heshima ya nchi. Lakini mimi siku hizi kila neno langu ni habari. Kwa hiyo nikaenda katika huduma ya kichungaji, akaja mtu na mke wake na watoto watatu, mapacha wawili wavulana na msichana mmoja. Na huyu dada ni Mwafrika, ni East Africa, alafu mume wake yeye ni Marekani, mzungu kabisa, white. Yule baba ananieleza mateso ya ndoa. Kwanza ana alama, anaambia mke wangu alinipiga machupa ya whisky, kanipasulia chupa. Ana majeraha mgongoni ya kung'atwa, yani mgongo kama cheke. Mimi sijawahi kujua kama wazungu nao wanapataga matatizo kama hiyo. Nikajiuliza, huyu dada yangu kutoka East Africa ana roho ya mbwa au kitu gani jamani, eh? Roho ya kung'ata wenzie imetoka wapi? Au roho ya kiroboto hii? Unajua kiroboto anakung'ata mgongo kijikusa amehama hivyo. Lakini yule dada ananiambia, mchungaji, mimi nimesomeshwa na mjomba wangu ambaye ni father, ni padri. Na alikuwa na akili. Kwa hiyo tulikutana na huyu bwana nikiwa nasoma Harvard University. Brain ya hivyo. Tulikutana Harvard University. Wote wana PhD ya Harvard University. Ndiko tulikokutana tukafunga ndoa. Huyu mwanaume ananipenda mchungaji, ananipenda. Lakini mimi nakunywa pombe mpaka nazimia siku tatu. Siku tatu sina fahamu. Ni mkorofi. Sijuagi mtoto, sijuagi mume. Yaani mchungaji, fujo yangu ikianza natamani kutafuna yani magodoro yote ndani yaishe. Yaani fujo ikianza ni fujo ya ajabu. Kwa hiyo nishapelekwa sober house 2 times. Bahati nzuri mume wangu ni profesa, anaheshimika sana. Ningeshapelekwa, ningeshanyang'anyagwa watoto. Kuna wakati nilishaambiwa ni separate, nikae mbali na yeye kwa sababu ya hizo violence ninazofanya kwa mume wangu na kwa watoto. Lakini mume wangu akanitetea, akanisaidia. Wazazi wake ni mabilionea hapa, tuna maisha. Lakini mie ndio kabisa sielewi kilichonifikisha hapa. Na nyumbani kwetu mchungaji maskini, mimi sikuwa na uwezo wa kusoma. Nilisomeshwa na kaka wa mama yangu, mjomba wangu ambaye alikuwa ni padri, ndiye alinisaidia. Na majukumu mengi na wadogo zangu na umaskini huko Afrika wa kutosha, lakini sihangaikagi. Mimi ni kunywa tu, nikikutana na pombe, yani tukikutana hivi ghafla bin vu, yani mimi na pombe namwagiliaga roho. Namwagiliaga roho mchungaji. Ananiambia namwagilia roho mchungaji, acha. Na nimeishi kwa maisha hayo. Na sina future. Mavyeti yangu yapo na PhD yangu liko hapo na nini, sina hata future. Kazi nilishashindwa kufanya siku nyingi. Siwezi kukaa na binadamu yoyote. Akaniambia labda nimerogwa. Nikamwambia hujarogwa, ila una upuuzi umekaa kwa kichwani. Umepuuzia tu baadhi ya vitu. Unajua ukisikia kuna mjinga lakini kuna mpumbavu. Ujinga na upumbavu vinatofautiana kabisa. Na huu kwa huyu niliona ujinga. Ujinga tu. Sio upumbavu, ujinga. Kwamba anajiona kabisa majukumu alionayo na ameamua kuishi hivyo, lakini pia ana uwezo wa kubadilisha. Haraka akakimbilia akasema nimerogwa. Nikamwangalia nikamwambia hujarogwa hata kidogo. Umejisahaulisha. Unajua kuna watu ambao wana tabia wakifika kwenye life fulani wanajisahaulisha maisha. Yaani wanajisahaulisha. Lakini nikamuuliza mara ya mwisho kwenda kanisani lini? Akaniambia na yeye ni Mkatoliki kwa maana ana historia ya Ukatoliki. Akaniambia labda nilipokuwa Harvard ule mwaka wa kwanza nilipoingia ingia tu hivi. Baada ya hapo tena mimi na kanisa. Nikajua that is the problem. Hiyo ndio shida. Umeelimika Lakini hukuwahi kumtafuta Mungu kwenye maisha yako. Kwa hiyo nikamwambia wewe hujarogwa, isipokuwa wewe na Mungu mko mbali. Na Biblia inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kwa hiyo hauna hata maarifa ya kuishi na mume wako wala watoto. Ananiambia mchungaji, si utaniombeaje haya mapepo? Nikamwambia huna pepo dada, ila una ujinga umekaa huko kichwani kabisa. Na ili ujue una pepo, nakupa wiki moja. Pata nafasi ya kila siku. At least uanze na nusu saa. Nikamwambia wewe heshimu tu ninachokueleza. Ingia chumbani, funga chumba chako, jiangalie kwenye kioo, jigombeze. Yaani jigombeze kabisa. Yaani jigombeze. Yaani ukijiangalia hivi jigombeze. Siku ya kwanza tumia nusu saa. Siku ya pili tumia, siku ya tatu tumia 1 hour. Jigombeze vibaya mno. Kwa sababu kwanza we ni mjinga kiasi gani? Nikamwanzia pale pale sasa mimi. We ni mjinga kiasi gani? Umepata nafasi ya neema. Huko East Africa kuna milioni zaidi ya 300 ya watu. Wewe umepata nafasi ya kuja kusoma Harvard University. Hata hicho cheti, hata hiyo elimu uitumii. Wewe ni mjinga kiasi gani? Nikamwanzia pale pale. Umepata kuolewa na mzungu. Umepata watoto wako hapa wa kizungu weupe wazuri. Wewe ni mjinga kiasi gani? Umeacha watu kule wanakufa na umaskini. Mama yako anakutegemea. Ulisomeshwa na sadaka za kanisa. Wewe ni mjinga kiasi gani? Nikamwanzia pale. Nikamwambia hizi ndio point. Yaani ninavyokuambia hivyo, andika point ya kwanza ukajigombeze. Point ya pili ukajigombeze. Point ya tatu ukajigombeze. Alafu nikamwambia wewe ni mama wa namna gani? Kuna wanawake wanatafuta watoto. Wewe umepata mapacha wavulana wawili wazuri. Umepata binti wazuri hivyo. Alafu huwezi kukaa na watoto wako. Wewe ni mjinga kiasi gani? Nenda kajigombeze. Hivyo tu mchungaji. Nikijigombeza nitapona. Wewe kajigombeze tu. Maana unajua usijaribu kumshauri mtu ambaye mwenyewe hajaamua kubadilika. Yaani mnajisumbua. Uje kwa mchungaji, sijui ndoa yangu ikoje. Huyo mwanaume, huyo mwanamke kama hataki kubadilika, bado ana mipaswadi yake kwenye simu. Akitoka tu ofisi ya mchungaji kwa mchungaji anaenda, yani wakati anawasha gari, anafungua tena ile mipasword, anaangalia tena ile mimisi, I love you, I miss you so much. Sasa huyo anahangaika na kazi gani? Kabla akajigombeze. Akasema akaingia chumbani siku ya kwanza akajigombeza, ngoja alie. Kajigombeza, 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 kachana chana minguo yake alikuwa amevaa, kajiangusha chini. Mume wake anakuja anamkuta analia, anamwambia sweetie, una shida gani? Anamwambia najigombeza. Nimejigombeza. Siku ya kwanza akajigombeza, siku ya pili akajigombeza, siku ya tatu akajigombeza. Anasema mpaka siku ya mwisho akasema, mchungaji, wewe hukuniambiaga fursa. Mimi nilienda nikaandika hivi hizi fursa zilizotoka hapa Marekani, natumia muda wangu kwenye pombe, kwenye masoba house hivi na kichaa gani? Akasema nilijigombeza, nilijigombeza. Akarudi akaniambia, mchungaji, nimebadilika. Sasa ni mama mwingine. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia Bwana makofi mengi. Haleluya. Leo wanamiliki vitu vikubwa kule Marekani. Familia yake na watoto wake wamesoma vizuri, wamekuwa na maisha mazuri ya ndoa, amefahamu fursa, amekuja nyumbani, ameinvest maproject makubwa, amefanya mambo makubwa. Akanipeleka siku moja, nikamwambia uliwezaje kufanya haya? Amefanya project kubwa ya apartment kwenye mji fulani mkubwa hapa East Africa. Nikaenda, akaniambia mchungaji, nilijigombeza. Na kwenye mlango kuna mahali ameandika matunda ya kujigombeza.